Badilishi na chochote kile, he still remains God, is on his throne, anatamalaki, anatawala, and he shall continue being God now and forever. Praise the name of the Lord. So wacha tuendelee tu na kujiachilia kwake, tuendelee na kuketi pale, tuendelee na kukubali kuongozwa na kupelekwa naye. Bwana asifiwe. Mimi nikiwa nimesimama mbele yenu nasema Yesu ni Bwana Mwokozi wangu. Bwana asifiwe. I have none other, sina mahali pengine pa kwenda, ni kwake yeye mimi namtazamia. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakika let me just say, wacha tukubali na tuendelee na kujiachilia pale mkononi mwake. Bwana asifiwe. Haleluya. I shall continue and emphasize on this message I was given on Friday. Bwana asifiwe. Na I'm going, nitarudi tu pale pale kwa ile message we shared it here with wale tulikuwa nao hapa Friday, and I will nitashare the same message we shared on Friday. Bwana asifiwe. Because that was the message of the Lord. That's what he wants us to listen and hear. So sina budi na kufanya vile vile. Bwana asifiwe. So tulisoma Waibrania 5, Hebrews chapter 5. Let us go and listen to that word. Bwana asifiwe. Hebrews chapter 5. Let us read that if you are there. I'm not going. Let's start from verse 1. If you are ready. Chapter 5, verse 1.
Rĩu-rĩ, mũthĩnjĩri-Ngai mũnene o wothe athurwo kũrĩ andũ, nĩatuagwo wa kũrũgamagĩrĩra andũ maũndũ-inĩ marĩa makoniĩ Ngai, nĩgetha arutage maruta o na magongona nĩ ũndũ wa mehia. Nake nĩahotaga gũkirĩrĩria arĩa matarĩ ogĩ na arĩa mahĩtagia, ahoreire kuona atĩ we mwene nĩatangĩkaga nĩ kwaga hinya.
Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Read Swahili if you are ready.
Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamhusuyo Mungu.
Bwana asifiwe. Kila nani?
Kila kuhani mkuu,
Kila kuhani mkuu. Every high priest. Bwana asifiwe. Every high priest has been taken from whom? Among men. Is ordained for men in things pertaining to God. Bwana asifiwe. Kila kuhani mkuu amechukuliwa kutoka kwa wanadamu or from among men. Na Swahili amesema nini?
kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu,
Yes. Aliyetwaliwa katika wanadamu.
aliyetwaliwa katika wanadamu
Yes, ordained among men. Endelea.
amewekwa kwa ajili ya wanadamu,
Amewekwa kwa ajili ya nini? Ya wanadamu. Kwa hivyo yeye ambaye amewekwa ama amewekwa wakfu, maybe I would say in Swahili. Bwana asifiwe. Bado yeye ametolewa kwa wanadamu kwa ajili ya wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
So si kwa ajili ya jambo lingine, kutoka kwa watu kwa ajili ya wale watu. Bwana asifiwe. And what else?
katika mambo yamhusuyo Mungu,
Kuhusu nini? Mambo ya Mungu. Kwa hivyo ametolewa kwa wanadamu kwa ajili ya wanadamu, na ni kuhusu nini?
katika
Mambo ambayo yametokana kwa Mungu. Bwana asifiwe. So ameordainiwa kutoka kwa wanadamu. Haleluya. Ametolewa katika wanadamu kwa ajili ya hao wanadamu, lakini sio kuhusu yeye, sio kuhusu mambo yake, sio kuhusu kile anajua, sio kuhusu kile yeye anaelewa, ni kuhusu mambo ambayo yametoka wapi? Kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. So he's ordained, he's done what? Every high priest taken from among men is ordained for men in things pertaining to God. Amen? Not things pertaining to a human being. Not what a human being thinks he knows. Not what nadhania ama nilifikiria. Ni kwa ajili ya mambo ambayo inatokana kwa nani? Kwa Mungu. Amen? So inaendelea na kutuambia.
Nini neno? That he may,
Ili atoe matoleo
ili atoe nini? Matoleo
na dhabihu kwa ajili ya dhambi,
na dhabihu kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Bwana asifiwe. So there is a responsibility. Hallelujah. Yale ako supposed kufanya ni kuelekeza na kufanya yale inamhusu yeye afanye kuhusu mambo ya Mungu, si anything to do with a human being. Si vile mwanadamu anaelewa, sio vile yeye akiwa kuhani ako supposed kufanya ati kile anadhania inafaa ifanywe. Amen. And that's a mistake ambaye sometimes we as human beings do. Bwana asifiwe. Tazama, ni kuhusu mambo ambaye Bwana anataka afanye. So direction is from who? From above. Number 2 inasema nini kwa Kiswahili?
awezaye kuwachukulia kwa upole,
Huyo ambaye sasa ni kuhani mkuu anaambiwa nini? Maana high priest or the priest. Hallelujah. Ama yeye mchungaji ako supposed kufanya nini?
awezaye kuwachukulia
Huyu awezaye kuchukua kwa upole,
kwa upole wao wasiojua,
kwa upole, knowing that it's not about him, knowing it's got nothing to do with him. Amen. Yeye atakayeweza kuwachukua kwa upole, yeye atakayeweza kuelewa, yeye atakayeweza kujua. Hallelujah. So it's not an easy path, it's not an easy thing, but it's a responsibility that is not easy. Amen. Anasema nini? Who can,
awezaye kuwachukulia
awezaye kuwachukulia kwa upole
kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu.
wale wasiojua na wenye kupotea. Bwana asifiwe. Yeye awezaye, who can have compassion on the ignorant and on them that are out of the way. Human beings, tuelewe jambo moja, hakuna perfection in humanity. Na ndio Baba anachukua na anatuelekeza na anatuonyesha what this is all about. Naona asubuhi amekuja na ameturudisha, kila mara yuaja na kuturudisha tuelewe. Bwana asifiwe, ya kwamba yeye hata akisimamisha high priest alikuwa anasimamisha with this purpose, na anamtoa katikati ya watu, mtu ambaye yuko na compassion, mtu ambaye anajua watu wengi ni ignorant. Haleluya. Kuna watu hawaelewi, kuna watu wajui, kuna mtu ashiki haraka. Even in class, mwalimu kwa klasi hujua huyu mtoto nikimfundisha huyu nitamchukua polepole na huyu nitapeleka haraka, ama tichani aje? Ni kweli mkifundisha kuna ule atashika haraka maneno na kuna ule itabidi umuonyeshe 1 2 polepole tu, na finally atasema yes, nimeshika. Lakini ule mwingine hata by the time unaongea ni kama huwa ni kama anafundisha wengine na wewe. Doesn't it happen that way? Unapata mwingine ni kama anajibu hata kabla uongee, because ni karibu akwambia hiyo najua, twende hiyo stage nyingine teacher, si ndio? Bwana asifiwe. So this is what we are supposed to know what a high priest is. Anaelewa udhaifu wa wanadamu. Bwana asifiwe. Anaelewa nani yako wapi, nani anajua nini, ni nani anaweza wapi. Hallelujah. That are out of the way. Who can help. So by the time Bwana achague na ordain na asimamisha high priest, anaelewa huyu ambaye amesimamisha yeye ni capable ya kuchukua watu vile walivyo. Bwana asifiwe. Yeye ni capable wa kuwabeba wana wa Mungu vile walivyo, maana sio wanawake, sio yeye anawapeleka mbinguni, sio yeye anawatayarishia mahali, ni yeye Mungu. Na kwa hivyo yeye akiordain, hujua this one is capable. And that is why sometimes huwa na hatari wakati mwingi ambapo watu hujisimamisha pale mahali. Bwana asifiwe. Because it's not an easy part. It's not an easy thing. Because you're supposed to know. Now, because si wewe unajionyesha, ni Mungu anakusaidia. Na akikuwekwa pale, alijua you're capable of recognizing and having compassion, ama kuwa na nini? Aweza kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika nini? Hali ya udhaifu. Amen. We are all human.
Amen. So this is why yeye huweka. Na ndio unaona wengine hawawezi wekwa because God knows us. For heaven's sake. Do you know Mungu anatujua sana zaidi ya vile tunafikiria tunajijua? He knows us in every single detail. Na yeye alisema alikuunganisha vizuri kabla akuweke hata wapi? Ndani ya tumbo ya mama yako. Alimwambia Jeremiah, I called you as a prophet to the nation, hata kabla mweke kwa tumbo ya mamake. Bwana asifiwe. Na akamweka vizuri huko. Hebu namba 3 tunaambiwa nini?
Na tondũ ũcio nĩabatairio nĩ kũrutaga horohio nĩ ũndũ wa mehia make mwene,
Kwa hivyo huyu high priest, tuendelee, soma tu.
o ta ũrĩa amĩrutaga nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ.
Yes.
Na gũtirĩ mũndũ wĩheaga gĩtĩo kĩu we mwene, tiga o akorirwo etĩtwo nĩ Ngai o ta ũrĩa Harũni etirwo.
Hallelujah. And that's why a lot of us fail. Because wengi tumejisimamisha pale. Tuendelee na neno, soma kwa Kiswahili.
Na kwa sababu hiyo imempasa
Na kwa sababu hiyo inafanya nini? Imempasa huyo high priest, yes,
kama kwa ajili ya watu,
kwa ajili ya hao watu, yes, na kwa sababu ya yeye mwenyewe.
vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Sio rahisi. Wengi wetu ni ngumu sana hata kupiga magoti na kuomba na kufikiria huyo mwingine na kumwombea huyo amekosea. Oh God, have mercy. Haleluya. Sisi usimama na rula ni kama sisi ndio headmasters. Ni kama sisi ndio tunafungua gate ya heaven. Haleluya. Kuna praise the name of the Lord. Wewe pia itabidi uombe ndio ufunguliwe heaven gate, si ndio? Kwa hiyo na wewe pia muangalie huyo mwingine, ukiona akikosea, tuko supposed pia kuchukua hiyo jukumu na kupiga magoti na kumwambia Baba, woi, msamehe, mkumbuke, mfungue macho, wacha Baba aone na ajue njia zako vile zilivyo. But is it easy? It's not easy. And that's why unaona akiordain anajua wewe amekuweka hapo. Hey, hey, utaweza kumeza zingine, mwingine akuulizange no gĩtĩkĩra kũigua ũguo, no gĩtĩkĩra kũmũhoera. Ĩĩ, ĩkũhoya tondũ kĩ ũguo nĩguo Mwathani arenda, si ndio? Hata akiwa hako na mambo yake mabaya, hata akiwa namna gani, nitapiga magoti hapa, ni here zangu nimwambie Baba nisamehe, nirudi nichukue niwekelee huko mabega, hata kama alinifanya, msamehe Baba, muoshe, mtakase, mfungue macho ya kiroho, wacha akujue, mchuane naye Baba. Na siku ile nitaona Baba ya Yehova amekujua na mtatembea naye, nitakushukuru. Sio lazima nije nikwambie, unajua wewe kwanza vile makosa zako nilichukua na nikakuombea, nikamwambia Bwana akusamehe. No. That's why Baba huwa ana ordain, because sio kila mtu anaweza hilo jambo. Kuna ule akifanywa bas, haleluya, yuko on the warpath. Praise the name of the Lord. Kuna ule akifanywa yeye yuko on the warpath, yuko katika vita path, yuko katika battle mode. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndipo wana wa Bwana, wacheni tuelewe vile Bwana anasema nasi. Wacheni tuelewe vile Mungu anasema. And no man. Na number 4 inasema nini?
Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni.
Na hapana mtu. Hallelujah. So hata ukijaribu kujitwaia hiyo heshima na kujifanya namuona ndungata. Mimi nitaona na hiyo yote unafanya na vituko. Na nitatafuta vituko aina yote nisimame nayo hapa. Because what? Si ni mimi nimejitoa pale. Si ni mimi nimejiweka pale. But ule ambaye ameitwa na Bwana na ule Bwana anatembea naye, hakika atakuwa akichukua huo mzigo na atakuwa akisimama vema. Bwana asifiwe. Yeye ambaye ametwaliwa tunaambiwa nini? Na hapana mtu ajitwaliae mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwae na Mungu. Kama vile nani? Haruni. Amen. Kama vile nani? Haruni. Si yeye ajipeleka, si yeye alijipatia hayo mamlaka as a high priest. Si tunafundishwa hapa kila mara na tunaonyeshwa wale waliwekwa wapi na wale waliwekwa wapi na who was where. Not everybody took up the responsibility ile haikuwa yake. Praise the name of the Lord. Si tunaonyeshwa Maana vile aliweka ndani ya huyo mtu, hivyo atafanya na hivyo ataweza kufanya. Haleluya. Hata tunaona wafalme wengi walikuwa waendi vita, lazima wangetumana waulize kwa the high priest, waulize kwa wale manabii, hebu tuulizieni Mungu, tuende hii vita ama tusiende? Even David alikuwa anauliza na anaambiwa hapana, msiende sasa, ama anaambiwa sasa endeni, adui wako mkononi mwenu, na for sure wakienda wanapita na wao. Hallelujah. So in this path of God, hebu tueleweni, this God, he has a plan for us. Ametupenda na upendo ambao sio normal. Nasi tujieleweni, tujueni, tujaribuni hakika kutafuta kusimama in the right path. Akitutazama anafurahishwa nasi. Tunaendelea na kuambiwa nini na hili neno?
Ũguo no taguo Kristo nake ataigana gwĩkumia we mwene atĩ atuo mũthĩnjĩri Ngai mũnene, nĩ gũtuo atuirwo nĩ ũrĩa wamwĩrire atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa, niĩ ũmũthĩ nĩndagũciara.
Aha. Yes. Oh, hallelujah.
Na ta ũrĩa oigire handũ hake atĩrĩ, we wĩ mũthĩnjĩri Ngai o nginya tene, o ta ũrĩa Melikisedeki atariĩ.
Bwana asifiwe. Soma jana na
Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake
so also Christ glorified not himself.
kufanywa kuhani mkuu,
He be made as an high priest.
lakini yeye aliambiwa, sorry, yeye
Yes.
aliyemwambia.
What, praise the name of the Lord. Look, even Christ himself tunaambiwa Kristo mwenyewe also hivyo glorified not himself to be made a high priest. Hakujiforce hapo, hakujipeleka. It was not him. Even Jesus himself, our Lord and Savior, never glorified himself, never took himself up. Hakujipiga kifua, hakusema I know it all, I have it all. As much as alikuwa ametoka mbinguni, mwana wa Mungu. Oh, hallelujah. He never. God had mercy on us. Praise the name of the Lord. God had mercy on us. He didn't. Christ never did. Hallelujah. Ameambiwa
Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu,
hakujitukuza nafsi yake to be made an high priest. He never, hakupigania ati akajifanya yeye amejua yuko pale mili. Tuendelee.
lakini yeye aliyemwambia,
Lakini yeye yule aliyemwambia yeye Kristo,
ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa,
wewe ndiye mwanangu, today I have begotten you. Lakini huyo Mungu ambaye alimwambia wewe Kristo leo nimekuzaa, tunaendelea na kuambiwa nini namba 6?
kama asemavyo mahali pengine,
As he says in another place. Kwa hivyo tunaona kuna mahali pengine pia imesema hivyo,
ndiwe kuhani milele
wewe ndio kuhani milele
kwa mfano wa Melkisedeki.
after the order of Melchizedek, meaning that Melchizedek ni kuhani ambaye hakuacha kuwa kuhani. Kumbuka Melchizedek alikuwa ni nani? After Abraham alitoka, ametoka vita na amekuja na mambo yake amebeba. Bwana asifiwe. Akakutana na yeye King Melchizedek. Alimpatia what? What did he give him? Tenth of what he had carried away, si ndio? Bwana asifiwe. But si king alijulikana kule ametoka. Nobody is nowhere. But he's a high priest. He was a high priest from heaven. Abraham heshima na akarecognize this is a high priest. Si priest walikuwa naye before. Sio priest alikuwa amemuona, but it's a priest who came from heaven. A priest who was a priest forever. Si priest ambaye alikuwa ni priest nusu na ambaye ana stop. So tunaambiwa that also in another place, as he says also in another place, thou art a priest forever after the order of Melchizedek. So Christ anaambiwa yeye pia ni kuhani mkuu, like
Ndiwe kuhani mkuu, sorry, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki.
ndio kuhani milele kwa mfano wa nani? Wa Melchizedek. Bwana asifiwe. So Christ anaambiwa wewe ni mwana wangu, nimekuzaa leo, na wewe pia ni high priest after the order of Melchizedek. Amen. So here we are seeing Christ did not force it on himself. He was put there as a high priest. Na hata akaambiwa nimekuzaa. Akaambiwa hata he also is a high priest after the order of Melchizedek forever.
Hatabadilika na ibadiliki na hakuna ule atabadilisha. Amen. But designed and assigned from where? From Jehovah God. Amen. From Jehovah God. That is where it was all designed and assigned from. So tunaendelea na kuambiwa nini na neno?
Ũcio-rĩ, o matukũ marĩa atũire arĩ na mwĩrĩ, nĩahoire na agĩthaitha Ngai agĩkayaga mũno na agĩitaga maithori.
Ehe. Ehe. Ũcio ũ. Nĩtũramenya nĩ ũcio ũ. Haleluya, endelea.
O we ũngĩhota kũmũhonokia amũrute gĩkuũ-inĩ, agĩkĩiguo tondũ nĩamwĩtigĩrĩte akamũtĩĩa.
Yes. Aha. Soma, soma brother.
Yeye siku hizo za mwili wake
Who in the days of his flesh, Yesu alipokuwa hapa, huyo tumeona he was made a high priest in the order of Melchizedek. Huyo ambaye ni mwana wa Mungu, yeye alipokuwa katika umwili wake, sasa tunaambiwa when in the days of his flesh, yes,
alimtolea yule
yes,
awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti
when he offered up prayers and supplications,
maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi,
crying in tears, yes.
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Bwana asifiwe. Huyo ambaye ni high priest, huyo ambaye yuko katika order ya Melchizedek, huyo ambaye tunamuita Mwokozi, alipokuwa hapa, when in the days of his flesh he offered up prayers and supplications with strong crying and tears unto him that was able to save him from death, and was heard in that what he feared. Huyo ambaye ni order of Melchizedek, huyo ambaye ni mwana wa Mungu, alipokuwa duniani alimlilia Bwana. When he needed to cry to God, he humbled himself, alilia, alimbembeleza Bwana, alimsihi, na ni kwa sababu alimuogopa Mungu. Neno imetuambia Mungu alimsikia. Amen. Because alimuogopa Mungu, when alilia, when he needed help, when he needed God to do something, God alimsikia. Why? Biblia imetuambia kwa sababu alifanya nini? Kwa sababu alifanya nini? Aliogopa Mungu. Do we fear God? Do you fear God? Ask the other one. Wewe muogopa? Urore ũthiĩ wega. Wewe muogopa Mungu? Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako vizuri, muulize wewe muogopa Mungu? Because sometimes when you look at things and you wonder, even me myself, saa ingine najiuliza, do I fear him? Because as human beings, ni very easy unajipata tu umeingiana na jambo. And in your mind, do you know most of the time hatufikirii God. Hatufikirii kama hata anasikia. Hatufikirii kama tuna mroho. Hatufikiri kama tunaenda Kongo. I don't know. But look at him. Kumlilia tu, kumbembeleza because he feared him. This high priest. High priest. Imagine anacryia God. God ni help. Nisikie. High priest in the order of Melchizedek. Huyo ambaye ameambiwa you are my son, leo nimekuzaa. Yeye bado alikuwa na nyenyekea na analilia Mungu kwa ajili ya kumwogopa Baba anasikia. Hallelujah. I want us to go home thinking one thing. Fear of God. Unaona how fear of God inaweza kukupeleka? Bwana asifiwe. Do we really fear him? Because this is something we should ask ourselves. This is something tuko supposed kuenenda ukiwa peke yako, unaenda deeper into it. Bwana asifiwe. Because it's something that you cannot be given by anybody. Unajua mtu hawezi kakushikia, hawezi kakupatia. Ati wewe fear God, cha nguvu zero. Hata ni shida nikikwambia na kama umuogopi. Unajua utaonanga tu ni kama ni mulikaguo. Ni guka. Ni mbora friend. Ni baba yangu, ni friend yangu. Eh? Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. He's a fearful God. He's extra loving. But we're supposed to fear him. And imagine by fearing him, kuika tu, Nitang'ang'ana mpaka niko na uchungu nipige magoti. Forgive me Father. Musamehe, mupende Baba, mufungulie njia na yeye akujue, mtembee na yeye. Neke, kwa nini ni ku exchange wewe na mimi? Kwa nini uwe ati ni mimi wewe ndio utafanya nisitembee na God ati kwa sababu nilifanya? Sasa niishingi tu hapo, nimekubeba. Zero. Haleluya. Hakuna kitu kama hiyo. Wachani tuelewe. Let's not change our God with anything or with anybody. Amen. You don't have a choice. Mwere ũcio mwĩna you don't have a choice. Na kama ako nayo wacha akae na choice yake. Labda ako na, unajua unaweza kuwa ukimwambia na labda ako na choice. Me all I know is that I don't have a choice. Mimi jukumu yangu ni kumuogopa na kutembea na yeye. Na nikijua hivyo najua yes. Na mimi saa ile nitawika tu, niseme tu Yesu. Malaika wako pale wakinipigania. Haleluya. Bwana asifiwe. Mkono wake utaendelea na kunibeba. Going in, coming back. I will not exchange this God with anything else. Bwana asifiwe. Tumesoma mpaka wapi? Though he were a son, yet he learned obedience. What did you read? Wow, read 8.
Nake ona arĩ mũriũ-rĩ, nĩerutire gwathĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa anyamarĩkire.
Ona arĩ mũriũ. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa, okay, number 8, read.
Na ingawa ni mwana, alijifunza
Na ingawa ni mwana, na alijifunza kufanya nini?
kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
Kutii. Haleluya. Kwa hivyo hata Yesu alipata mateso. Ngai, waya. Kwani Yesu alipata mateso? Halo? Yesu alipata mateso? Na vile tunasemanga tumeachiliwa ati tuna mateso. Na vile tunasemanga sitaki mambo ya kanisa, sitaki wokovu, nimeteseka. Kumbe Yesu alipata mateso. Na through mateso akafanya nini? Haleluya. Through mateso, kwa sababu ya kupitia hayo mateso. Though he were a son, yet he learned he the obedience. How did he learn obedience? Bwana asifiwe. How did he learn obedience? By the things which he suffered. That is how he learned obedience. By the things that he suffered. Hallelujah. Bwana asifiwe. By the things, zile vitu ambazo alipitia mateso, hapo ndiye alianza kuelewa kuendea na kutii Bwana na kutembelea kwa Bwana. Bwana asifiwe. Na kutii Bwana na kutenda mapenzi ya Bwana. By the things he suffered. Sio kusema ati alikuja ni mwana wa Mungu mambo ilikuwa hakuna. Naye kwa ile akaenda akilala. Kumbuka he was still bado katika flesh. Bwana asifiwe. So there's really nothing hatunaweza kusema alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa ameshajua yote, so he had it all. If he had it all hangelia, si alikuwa naona akilia. Si aliambiwa kwa habari ya Lazarus na si alilia. Bwana asifiwe. Kwani mbona you think he wasn't suffering? When aliposikia amedie, I'm sure he called his father na akamwambia okay, enda nitamfufua. Wacheni niwaambie, hiyo ilikuwa for the glorification of God. Twendeni. Lakini mbeleni wale wote walikuwa wameinama moyo. Si ati he never used to talk to his father. He used to talk to him. Na ndio tunaambiwa yet he learned obedience by the things which he suffered. Kwa kusuffer akaendelea na kumjua huyo Bwana. Akaendelea na kuwa strong and stronger and stronger and more confident in everything that he was doing. Amen. Tunaambiwa nini number 9?
Na arĩkia gũtuo mwagĩrĩru kũna, agĩtuĩka kĩhumo kĩa ũhonokio ũrĩa ũtagathira kũrĩ arĩa othe mamũiguaga.
Oh, hallelujah. Hebu soma kwa Kiswahili.
Naye alipokwisha kukamilishwa,
Alipokwisha kufanya nini? Kukamilishwa. Stop there first. Alipokwisha kukamilishwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nani alipokwisha kukamilishwa? Alipokwisha kukamilishwa. So there is a journey ya kukamilishwa. Amen. Na hakuna mtu tembea journey ya kukamilishwa kama ya ule mwingine. No. Hakuna mtu hufundishwa kama ule mwingine. Na hakuna mtu huenda kama ule mwingine. Kila mtu ana trials, kila.
Mtu huwa na mambo zake anasuffer, na katika kushinda hayo ukienda ukiruka, unaenda ukikamilika tu, unaenda ukikamilika tu. And I was telling people here the other day, tuache kukamilishwa na huyo mwingine. Wacha. Wacha kusikiza huyo mwingine, wacha. Huyo unamfuata labda hata hajafika kakuota kapahali ako supposed kuwa. Sasa umeanza kumwangalia juu ati ni ana kukamilisha. We all have a journey. Na ndio maana sisi kukutana tuwekane nini? Nguvu. Bwana asifiwe. Yau tuambia tukutane mara nyingi tuwekane nguvu. Wachana na huyo mwingine. Na wewe ambaye unashika ule mwingine ukirudisha chini, uchunge. Tweroha utorekemea ũgĩciria nĩ ũrakemea ũngĩ na nowe ũrekemea kwa sababu ya yale unatenda. Bwana asifiwe. Let us stop. Biblia imeniambia kupoteza kamoja ya haka ni kama afadhali nini? Tuwe katika kuwa na katika hatari katika tahadhari wakati ambapo tunapoteza. Usiseme nimeambiwa, nimeambiwa na hujaambiwa. Kumbuka Biblia imeniambia. Kusema Mungu amekwambia na hajakwambia ni kugaga yaugite na ndaugite niki? Ni laana. So don't let us be very careful. Let us be very careful. Hawa wote unaona hapa, they are so precious mbele ya macho ya Mungu. Hata ule utaona ni kama anaonekana useless mbele ya macho yako. They are precious in the eyes of God. Everyone, hata utu tudogo unaona na hapa. Unaona juzi alitutumia moja hapa. Haleluya. Kwa sababu angeambia mwingine mkubwa hapa asimame, nitasema tigana nake no kugarauga. Ile ndio wake, we always find a reason. Si utumaniwa tuna find reason na tunaenda tukidiscuss. Huyo mtoi anajua nini? Hakuna. Mara nyingi waambia, mara nyingi wewe uniambia maono hapa. We pray, okay. Then I saw this. Hey, okay. Now we agree with you. We are praying. Good. Hallelujah. Tunamalizana. And I know God huwa wamewasikia. Kwa nini wamewaambia? Kwa nini wanawaonesha? Na zingine anawaonesha ni vitu nzito. Si angeonesha mtu mzima? Mbona aoneshe mtoto? Because anajua mtoto tukikubaliana na yeye hiyo kitu itaondoka. Hallelujah. Bwana asifiwe. Little ones, you're seeing them running. Sometimes they come there. Oh, you know what? Okay. Now, and I also saw, then we continue and they tell me. Precious, even the little ones. Unaona hapa. Bwana asifiwe. Hawa unaona hapa nyuma. They are precious in the eyes of God. So wacheni tuelewe vile Bwana anatuambia siku ya leo. And being made perfect, he became the author of eternal salvation unto all men that obey him. Umemaliza kusoma na Kiswahili?
Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu
Kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele
wa milele kwa watu wote wanaomtii.
kwa watu wote wanaofanya nini?
Wanaomtii.
Wanaofanya nini? Mtii. Yes, you're a believer, lakini unatii. Kuna kusema mimi nimeokoka, lakini unamtii. Ni wewe swali nimekuachia. Uende ukijiuliza ukienda nyumbani, unamtii? Unajua kuna zingine Bwana huwa ametuambia hata ni ngumu sana kufanya. Lakini haleluya, si ati alikuwa hajui utapitia hayo. There is nothing. Hakuna jambo unapitia hajui. Hamna jambo ya maisha yako hajui. Hata in the next 20 years he knows every detail. Na ndani yako ameweka nguvu ya kushinda whatever trials and temptations that you come across. He has given you. Ni sisi tuanze kufunuka na kujielewa vile Bwana ananena nasi. Bwana asifiwe. Yesu akakamilishwa, na through him he became the author of eternal salvation. Through him akashinda hayo yote, akakuwa yeye ndio nini? Akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. See, those who obey him. He feared God, he obeyed God, akashinda. Then akawa ni yeye sasa the author of eternal salvation. What is number 10 telling us?
Na nĩatuirwo nĩ Ngai mũthĩnjĩri Ngai mũnene o ta ũrĩa Melikisedeki atariĩ.
And he became a high priest after the order of Melchizedek. Number 11.
Na rĩrĩ, ha ũhoro wake twĩna maũndũ maingĩ ma kũmwĩra me hinya mangĩtarwo, kuona atĩ nĩmũtuĩkĩte aritũ mũkĩigua. Nĩmũtuĩkĩte aritũ mũkĩigua. Nĩ ũndũ rĩ, Ona mwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka arutani rĩu nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa mũikarangĩte, nĩ mũbatairio rĩngĩ nĩ mũndũ wa kũmũrutaga morutani marĩa mahũthũ marĩa mambagĩrĩria kũrutanwo ma ũhoro ma Ngai, ma mohoro ma Ngai, sorry. Mũgagĩkorwo mũrĩ andũ mabataire nĩ kũheo o iria no ti irio nyũmũ.
Have mercy on us, God. So read for us started from 10.
Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu.
Yeye Yesu ametajwa na Mungu kuwa nini?
Kuhani mkuu
Kuhani mkuu.
kwa mfano wa Melkisedeki.
Kwa mfano wa nani? Wa Melchizedek.
Melkisedeki,
That is the high priest we have today. So now tunaenda na kuambiwa nini?
ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
Anatuambia hapo na maneno mengi, anaweza endelea kusema habari zake.
na ni shida kuyaeleza.
See, to the Hebrews pia anawaambia ni mengi, lakini ni shida kueleza. Ni shida because nimpatie nani? Nimwambie nani? Na hata kumpatia ni kazi ya bure. Na hata kumwambia ni kama kumwagia nguruwe nini? Bwana asifiwe. Because it's like dullness, there's something that is not right somewhere. So unaona akakaa na kile ambacho angewapatia. Akakosa kuwapatia zaidi ya kile ambacho yeye alikuwa amepewa. Nimeona hapa tukija asubuhi hapa, wale tumeambiwa tukuje hapa tu, wale wanasikia ni kama wamerudi nyuma, warudi mbele ya Bwana. Hata wakisema nini yao hapa toba yao, mimi nasema na wao toba. Reason, hata nikisimama najua I'm not perfect. Paulo mwenyewe huyu mwenye kuandikia Waebrania alisema yeye huokoka kila nini? Kila siku. But we think we are Mr. Perfect. We've had it all. I know it all. I'm saved. Hallelujah. Na ukijisheka, hata ukijisheka hivi kidogo, hakika unajua ni mambo mengi maana sana mabaya umefanya. Bwana asifiwe. Ni mengi tu vitu tu, maneno, mavitu mingi zinaendeleanga katikati yetu. Maneno mingi. You know you're not perfect. Na ndio unaona mimi wakisimama ni toba, mimi toba na wao. Haleluya. Na mimi pia nirenewie. Haleluya. Watu wakiwa renewed na mimi niwe renewed. Kwa nini baki pale nifikiria nimefika? I don't know. Dakika hiyo ingine kuna kitu hata fikiria. Unajua pia katika fikira mtu huwa ana sin. Kufikiria tu, muangalie. That's a sin. Amen. Hapa kwa roho tu. That's a sin. So you cannot tell me we are Mr. Perfect. Ati nimeokoka, nimekiri Bwana basi mimi niko hapa nimefika. Hakuna. Paulo ndio akasema ye huokoka kila siku. Because he says we are mere men, bread of the nostrils, flesh. Nobody is perfect. Nobody. Biblia imeniambia there is none that is perfect. No, not one. Na ulia perfect anaweza niambia hii yangu. Umuthi huyu. Uniambia mimi ni perfect. Sijakosa. Mimi. Na vile nimeokoka. Na vile ninaombaga. Na vile naombaga. Nikitoka na wewe pale nje kidogo, nikwambie, Umeona huyo, unaona anashikaje hizo keyboard? Huyo mtu unaona kama anacheza keyboard na mnapachana yeye. Anajisikianga hapo kwa keyboard, ukimwona hapo akipiga kwa keyboard. Na ni kweli. Si hivyo tunafanyaga. Hallelujah. Si ni hivyo? As much as we are saying we are perfect, saved people, excellent. Na nani? Hata na nini? Hallelujah. Bwana asifiwe. And strange enough, sisi ushikwa na tunaingiana na hiyo maneno na tuna sink na tunakuwa we are experts. Hata unakuwa expert kushinda ule amekuletea. Hata wewe ambao unasema you're perfect, saved, excellent person. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wana wa Bwana, wacheni tuelewe vile Bwana anatuambia siku ya leo. Sababu bado nakumbuka hivi, mimi kile kinafanya hata nisikie moyo wangu nikao uko mzito. The previous Sunday tukaambiwa watu wapige, tukaambiwa watu waombe tuhere, si ndio? The next Sunday the girl is sent here. She comes telling me a dream, come here, me, mom, are you strong?
Of the church, in front of everybody. Jano akaniambia, yes. Kaambia, good. Nikikuita Jano, uambie hiyo dream, let everybody in the church here. Okay. Na unaona ni mtoto ameambiwa what? Ameona judgment. Na watu wakaambiwa repent. Imagine si kuambiwa aliambiwa ende akaiseme nje. Aliona dream na anaona tunaambiwa repent. Previous Sunday to repent. Hii Sunday mtoto ametumwa. Do you know when God declares judgment is very dangerous? Judgment. Wewe unafikiria ni vile ati judgment itakuja hivyo ndio kutakuwa, na ni nyinyi mnaambiwa repent. Because God kuna jambo anaona sio nzuri katikati yetu, katikati yenu. Repent. But oh no, it's a girl maybe who said it. So ni maono ya mtoto tunaenda tu. Repent. Badala uende kando na ule mwingine kando ukienda nyumbani, huyu mwadhani msamaha msamaha. Do you know what judgment of God is? Do you know what judgment of God is? Do you know hakuna mtu jua atakuja kivipi? Ama hiyo judgment itaanguka juu yako kivipi? Wewe umechukua tu urahisi, ni mtoto amesema. And the greatest danger is this, is a child who was sent. So that hatutasema ni mtu mzima ako na maneno yake. Huu mtoto hakuna stori za hapa hata katikati yetu anayeko nazo. Hallelujah. In fact aliambia hii maono alafu nika and then you know what? Hata hiyo karibu acha. And then no, wacha nikwambie. Then I know this was Bishop alikuwa shasimama hapa kuanza. Nikamwambia hapana, that one, let me go outside and hear it properly. What? Akanirudia. Na ndio nikamwambia speak it in front of the church. Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, wewe nenda ukijua vile Bwana ananena na wewe siku ya leo. Haleluya. Mimi nasikianga neno ikiniambia aliye na masikio vile nani anasema? Roho ananena na kanisa lake. Hiyo message si mtu aliongea, ni Roho. Huyo mtoto anatumiwa na Roho, ananena na kanisa. Aliye na sikio na asikie, asiye na fanya nini? Na akae. Haleluya. You know we cannot, hata tukijaribu, hakuna mtu atasimama kwa Mungu on your behalf end of the day. Amen. Wakati naenda wrong, hujui. Wakati wewe unaenda wrong, mimi sijui, unless Baba anifunulie. Ama hivyo saa ingine maono mtu aone ama asikie kile atasikia, ndio upige magoti uombe na uombee huyo mtu. Bwana asifiwe. But the rest you have no idea. Na tunaona pale Yesu alipomuogopa Bwana alimsikia. Haleluya. Na hayo yote akawa wa kuletwa na kukua in the spirit, na akawa wakuwa wa kuafikiana kuwa nini? Kuhani mkuu kama Melchizedek. Number 11 tunaambiwa, of whom we have many things to say, but and hard to be uttered. Seeing you are dull of hearing. May we never be dull of hearing. May we be able to tuwe tayari kuchukua na kusoak in kile tunaambiwa. Bwana asifiwe. Kama vile leo do you know God loves us so much, na ndio unaona akitutumania ili aturudishe kwake. Haleluya. Ni wangapi yeye huenda kuongelesha? Ni wangapi yeye correct? Have you ever asked yourself? Ni wangapi? Kuwa corrected na Mungu na kurudishwa kwake, it's not a joke. It's a love ambaye ametupenda nao. Ni upendo wa ajabu. Amen. Kwa hiyo tuacheni, tukirudishwa rudi pako na mimi turudi pangu. Bwana asifiwe. Kila mmoja turudi. Because neno inasema, of whom we have many things to say and hard to be uttered, seeing you are dull of hearing. May we never be dull of hearing in the mighty name of Jesus. Amen. Ati mumekuwa wavivu wa kusikia, huo uvivu na uondoke na ukwishe in the mighty name of Jesus Christ. Tusiwe wavivu tena wa kusikia Bwana, wa kusikia mapenzi ya Bwana na wa kusikia vile ananena nasi. Because tunaendelea na kuambiwa nini katika 12?
Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũnyuaga o iria nĩ mũndũ ũtahũthĩire ũhoro ũrĩa wa ũthingu.
12. Alikuwa hajasoma 12. 12 ni 12, wewe ndio hujasoma 12.
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
Bwana asifiwe. Maana iwapasapo by now tuwe walimu wengine hapa Kumsimamisha na kumwambia Bwana utaka hivi na Mungu tembea hivi na Bwana na njoo katika ufalme, wacha nikuonyeshe, fanya hivi. Inawapasa by now tuwe tunaweza hata kuelezea mwingine, kumfunza mwingine, kumrudisha katika njia za Bwana. By now, mwambie mwenzako wewe. Bwana asifiwe. By now, wengi wetu hapa tunapasa kuwa tunaweza kushika wengi mkono na kuwasimamisha, lakini tunaambiwa nini?
Kwa maana iwapasao kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
You have need that one teach you again. Why should we have need one teach us again? Why? Kwa nini tunahitaji kutichiwa za moja? Why don't we come together with testimonies of the mighty and great things that God has done out there? That is what should be here today. Amen? Tuko supposed kuenenda tunarudi hapa na shuhuda za matendo ya Bwana. Ya yale Bwana ametenda. Ya yale Bwana ametenda kule kote tumeingia na yale yote tumefanya na kile tumeona Bwana akitenda kwa maisha yetu. Oh no. But no. What we come here is negativity. Bwana asifiwe. Because tunaambiwa by now hatuhitaji kuwa hivyo. Lakini no, this is what God is saying. For when the time you ought to be teachers, you need that one teach you again, which be the first principles of the oracles of God. Bwana asifiwe. Sasa ni kuanza pale wokovu, tembea hivi, kaa hivi, unafaa ukae hivi, unafaa utembee hivi, unafaa ufurahishe Bwana, unafaa uogope Mungu. Why would you be taught that by now? You should know it. It should be new, it's automatic. Amen? Supposed to be something automatic. Iko supposed kuwa inatoka tu ndani yako bila wewe kuonyeshwa ama kuelekezwa na Mungu. Bwana asifiwe. Haunidi kutafutilia, but tumeambiwa sisi ni wavivu wa kusikia. You have need that one teach you again, which be the first principles of the oracles of God. Na anaendelea na kusema nini? Umalizia hapo bado hiyo verse. Edar. Na tumekuwa nini?
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa
Na tumekuwa tunahitaji maziwa Imagine milky all the time.
wala si chakula kigumu.
Kamilk, nyenye, nyenye, nasikianga mtoto akisema nyenye. Nyenye. Nyenye, anachapa mama kofi. Nyenye. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hello. Bwana asifiwe. Tuko njia pamoja sote. Tuacheni mambo ya maziwa sasa. Tuacheni kung'ang'ana. Tuna bite kadogo, tunasikia kadogo tena Hallelujah. Because that's what God requires of us. Most of us here now. Most of us here now. Ni miaka. Hello, kana tiguo. Si ni miaka. Sasa tuko supposed kuwa ni nyama kangumu sasa. Sio maziwa tu saa yote. Hapana, fear God. Ogopa. Wacha hiyo sasa. Wacha hiyo. Hiyo ni automatic. Kama vile mtoto sasa akijifunza kutembea uoka, sitaki akishikwa mkono. Akishika kijiko ni haraka tu, hujamaliza chakula ta. Na kuna time ilikuwa kajiko kamoja. Kama nakumbuka Melissa akiwa kadogo, kalikuwa kajiko kadogo hivi alikuwa anakula 3 hours mpaka mama akiniambia namwachia, ananiachia meno. Don't deal with that baby. Tutashinda hapa. Na saa hii. Hey, Josh. I have to eat. Hallelujah. Ati hakuna chakula nitanunua, anazitana nini? Eh? Indomie. Ha, kama hakuna hapo ni Indomie. Kemume, yuko kagure. Amen. Bwana asifiwe. But akiwa kadogo. Sasa hivyo ndio tuko supposed kula. Eat, eat, eat nyama gumu, alafu tukikuja hapa testimonies after testimony. Unajua kule mimi ushinda. Kulikuwa na mama hapa alikuwa mgonjwa, niliomba. Kulikuwa na mtu hapa alikuja. Mtu mwingine nikapitana naye. Na haraka haraka mambo inaanza Kuendelea. Tukikuja hapa, testimonies hapa ni kushindana, tunashindana. Nani hapo na shuhuda mbio mbio ya yale Bwana ametenda na huko nje? Mitume walikutana na hiyo ndio ilikuwanga testimonies. Haleluya. Walikuwa wanakutana sasa ni kushindana, mpaka inabidi mtume wa Mungu Petro awaulize, na group hiyo uko nayo huko wamejazwa na Roho? No. Petro sasa kazi yake ni kwenda akawekelee mkono. Watu wamejazwa na Roho, aende tena style nyingine. Amen. Kanisa inaendelea na kufunguka kufunguka everywhere. Because wale walianzana nao, they are no longer children, they are no longer milk takers. Wanakula kigumu. Wengine wanaleta story, huyu fulani walishikwa, walikatazwa. Don't worry, we shall pray. Tuombe pamoja. Wakiamua msijaribu tena kwenda kuongea kuhusu Yesu Kristo, wanasema jiulizeni nyinyi wafalme. Eh? Ni vema tuwatii nyinyi ama tuwatii Mungu? Wanaendelea na ui, kama ni wengine sasa sisi tukigothiĩ kanitha tutashikwa. Haleluya! Ni kweli. Ni kweli. Because what we are looking for is not Christ, really. What we have is nitafanyiwa nini, nitapata nini, mtaniona vile nimefanya, mimi nimebarikiwa, mimi niko, mimi najua. Mashindano sio hapa. Tukule tukomae. Kazi iko huko nje. Mingi Bwana. Hallelujah. There's a lot out there. By now, here tuko supposed kuwa na watu ambaye ni teachers. Wanafundisha, wanaelekeza watu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Unakuwa hapa na testimonies ya matendo makuu ambaye Bwana ametenda. Not milky things. Let's now come out of that stage. Amen. Hallelujah. Eke tweherie tu maundu matari na haria marĩ ruo rwa ngoro mambo. Ah, no, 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 no. Now we better stop that. Tuendelee 13.
Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũnyuaga o iria nĩ mũndũ ũtahũthĩire ũhoro ũrĩa wa ũthingu, amu no rũkenge.
Ehe. No okay.
No rũkenge.
Tathoma rĩngĩ wega kahora.
Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũnyuaga o iria nĩ mũndũ ũtahũthĩire ũhoro ũrĩa wa ũthingu, amu no rũkenge.
Aha. Ehe. Haya, soma kwa Kiswahili.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa
Kwa maana everyone that uses milk
hajui sana neno la haki,
is unskillful in the word of righteousness.
kwa kuwa
Just stop there first. Is unskilled in the word of righteousness. Hana. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyo hana nini?
hajui sana neno la haki.
Hajui sana neno la haki. Bwana asifiwe. Imagine. Hatujui, which is true. Because kama unajua neno la haki, utasimama katika haki. Utasimama katika utakatifu. Utakataa kuingiana na mambo ambayo sio ya Mungu. Utamuogopa Mungu. Utatetemeka mbele ya Mungu. Utakataa. Kama vile muambia mara nyingi, ukiona mtu anakuletea story, moshele mambo mingi, kataa. Niliwaambia hapa, hata kama mnatembea usikie akikwambia, niwaambia haya, kaibudo kunaenda kura. Kunanyesha. Simemwacha na maneno yake hapa. Wacha tutaonana. Siku mbili tatu ufanye hivyo, hata kuletea hiyo maneno tena. Never. Amen. Because unajua nini? Sitaki mimi kuchafuliwa. Sitaki, because I know ninaweza enda hapo next door nipate mtu wako na shida nimwekelee mkono apone. Nipate mtu wako na shida ninene na yeye. Sometimes mimi huenda nimetembea hivyo mshahara, narudi napata nasimama. Pata labda jamaa hapo wameketi, walevi wa wengine wapoda wameketi. Na wanelesha. Nitwaigua mukuru. Bwana asifiwe. Na hata nikaenda sasa saa hiyo utasikia. Na sasa tuliongea. Bwana asifiwe. But hata kama hata kuja aokoke, sijui kama next ataenda mahali pengine. Sijui kama atabadilika, but the neno si nimeweka. Lile neno ambalo najua la haki nitaenenda na kutembea na kupatia mtu mwingine. Bwana asifiwe. Lakini kama mimi mwenyewe sijasimama na hata huyu na ni neighbor ama wako hapo karibu anajua tabia zangu, atanisikia kweli? Tabadilika kweli? Haleluya. Na hata akija karibu na nyinyi ama mahali mmekaa, stori zile anasikia hakuna utakatifu hapo, atabadilika. Will you be able to give yourself to anybody?
Hallelujah. Bwana asifiwe. So wacheni tujue vile Bwana ananena nasi siku ya leo. Let us change from today onwards. Let this be a new beginning. This July has to start off with new people. For everyone that useth milk is unskillful in the word of righteousness. For he is what? He is what?
Mtoto mchanga.
He is a babe. Hallelujah. Ah, surely. Tunataka kuwa watoto mpaka lini? Mimi nimekataa. Mwambie mwenzako mimi nimekataa. Na umwambie ukimwi mimi si mtoto tena. In the mighty name of Amen. Tuanze kuingiana na neno la utakatifu. Na nakwambia wakati wapo tukishikana, nishawaambia we walk a walk. Me I stand here because nilipookoka mimi niliingia katika nyumba ambayo ilikuwa haina mchezo. Ni roho na kuendelea na roho. Mkiingia haraka haraka unashika. Kushika mimi naingia kazini na sijaokoka hata mwaka hujaisha. Mimi naombea watu kazini wanapona. Naombea watu kazini anataka kufutwa, in fact huyu anaenda kufutwa. Namuita kwa room, pick up boss. I'm the boss and I'm calling somebody nimwombea anaenda kufutwa. Piga magoti. Na nikisikia ni kama roho, unajua mtu akiwa mbiu kiroho, saa ingine unasikia presence ya Mungu imeshuka, unasikia tu. Lakini hapo to me automatically I knew Mungu amesikia. So namwambia enda, na huo ukitia damu ya Yesu haufutwi. Tena kwa. Saa ingine tukienda mikutano huko ya retirees, meet her. There was a time I met her in town. Joyce. Akikuyu, nilikuwa na nawe na analia miaka ngapi? Almost 30 years or more ago. Anambia surely. Sio ni Mungu alifanya. Lakini kama sio, she keeps on insisting. Na unasikia nilikuwa sijamaliza hata mwaka wa wokovu. Nishawaambia habari ya yule ambaye alikuwa inaitwa Mama Jerry. Mama Jerry anatoka vidonda kwa uso. Soko yake watu wanakataa kununua hapo South C. Wanakataa. Mimi naenda nampata mama nini? Hata mume wangu ananiacha. Hata nilienda nikapimwa hata ukimwi sina. Na sasa si angekuwa tu hapa angeniacha kabla niugue. Hata matatu naingia, matatu inasimamishwa because watu wakiingia waone uso yake, walikuwa wanakataa kuingia ama kuja kukaa karibu na yeye. Sasa naambiwa, wewe shuka, unasumbua watu waingii. So analia. Nikaenda mimi nikapiga magoti, nikaomba God. You know I was new, so singeomba tu saa hiyo hiyo. Namuuliza Bwana. Na Bwana ananielekeza. Na nikaenda nikamwambia Mama Jerry kuja, uko na pesa? Twende hapo kwa supa. Tunaenda naye kwa supa. Nikamwambia nunua mafuta, akachukua mafuta. Kuchukua mafuta, tukatembea naye kwa njia, tukirudi mahali anafanyia kazi, tukapatana na mtu mwingine wanajuana, wakaanza kuongea. Mimi nimeshika mafuta tu. Sasa nikaiombea hiyo mafuta. Nikamwambia shika Mama Jerry, huo ukijipaka hiyo mafuta. Na wewe ukiomba Baba yetu uliye mbinguni kama mara 7 kila siku, unasikia? No imagine aje. Mimi nikarudi nyumbani. Nikamwambia baba nimekataa. Sitaki kukutana na huyo mama mpaka awe amepona. Na that's all. Sasa na kwetu nayo kulikuwa ndio kunaanza sasa kuenda down. Sasa hiyo tushatumiwa hata mtu ahubiri akasema Biblia, alikuwa anacheka atatembeaje na Biblia. Na nabii amekuja akasema chukua Biblia uhubiri. Ati sasa nitakuwa nisema tena akasema. Sasa alikuwa ako amused because alikuwa imagine kuhubiri inaweza kuwa ndani yake. Bwana asifiwe. And sasa hiyo group ile ilikuwa wamekuja, okay, it's a long story, but nikamalizana na Mama Jerry na nikarudi. Nikaomba. Siku ya tatu nikienda kwa Mama Jerry, your father was coming through the gate. Nikamwambia, okay, mzee karibu. Akaingia na nikajua nitoroka. Sasa mimi nikaenda because singe stop vile nimetoka kuomba na kile nilikuwa nafanya. Nikamalizana na Mama Jerry. Tukakaa. Sasa hiyo kunaendelea na kuwa kuzito. Mimi naenda kwa booth. Juu hata simu tushakatiwa. Nikaenda kwa booth kupiga, nikajaribu kutafuta tuwapeni na huko. Nikisimama kwa booth, naona Mama Jerry sasa amevaa nguo. Sasa hakuna ile mama shuka alikuwa akifunika nazo. Ako kwa barabara amebeba vitu zake hivi. Anapita. Na niambia God, sitaki kumuona tena uso iko hivyo ever. Heja nikirudi kumbeat tena wacha iwe smooth. Nikapita na Mama Jerry. Ametembea. Mama wangu. Hey, na ile siku nitakuona. Nikiangalia. Musmo hakuna vidonda tena kwa uso. You know, hata nilishtuka hata simu kwanza nikawacha. Akaenda. Though she came now after a short while, Akakuja kutaa kwa kwetu kwa boma. Akakuja anyway, hizo story. So akakuja pale kwa gate akaniambia, unajua watu watchman alikuwa ashanikataza kuingia. Kumbe wale mawochi walikuwa wamekataza kuja kuingia. Sijui, I thought maybe they are coming to hawk inside or something. But akaniambia nimejaribu sana kuingia lakini watch alikuwa ashanikataza. Akakuja sasa hapo akaniambia mimi nimekuja kurudisha shukrani. Niwaambia kinya Masudanese maria mena gũkũ rĩ, wananiulizanga kule nilienda, ndimerire wakuje. Sasa hiyo Bishop alikuwa amechoka, ni mambo zile zilikuwa zimeendelea, nikajua sasa tena kukianza trip nyingine ya kujanga huku kutatoka. Kaambia wewe waambie tu ni Jehova, waambiaje tu ni Jehova. Bwana asifiwe. But sikuwa nimekaa kiokoko kwa kuokoka. I was still a babe, mtoto wa roho, na miujiza kubwa Bwana anatenda. What about you today? Hallelujah. What about you? Wacheni tujue vile Bwana anasema nasi. Na sasa hiyo hapo hapo tulikuwa tunasoma kuingia na kahia hivi, kuchukiana, kukirira, kushabadia, kunyarara kwa kanisa hivi, unatupwa unaenda mbali. Nilikuwa naambia hapo Friday hapa, Mungu tu ndiye alituambia tuache ngano na thawani zigrow pamoja. Tuacheni ngano igrow. Wenda kutuika thawani, tuika wewika. Wacha kuharibu ngano. Amen. Kwa sababu Bwana ndiye alituambia huko chini. Initially tulikuwa tunakubalishwa. Roho alikuwa anatupa wale ambao wanaleta shida nje. Akatuambia wacha ngano na thawani zigrow. Lakini to grow, tuwe mature katika kiroho. Tuweze sasa kupeleka na kupeana ukweli huko nje. It is high time. Watu wanakufa hawajui kweli. Watu wanadanganywa. Watu wanabuy vitu ambayo hawako supposed kununua, wanalipa. Wanalipa miujiza. Wanalipa kuponywa. When Yesu alimaliza. Oh my God. Why we know the truth. Na badala ya hii truth tuipeane, tuko busy tukifight amongst us for what? Tukisemana hapa for what? Is it helping? Is it going to help us? Bwana asifiwe. Wacheni tukue sasa, to grow. Tuwe tukija hapa na testimonies. Mimi nawaambia testimonies yangu ya kiroho nikiwa mchanga. Miaka one and a half. By the time we are finishing 1.5 years, si tulikuwa tushatumaniwa na Bwana, tutoke pale, tushapata kile tunataka. Tukakubali tutakuwa tukipatana hapa panatingizika. Vile mitume walikuwa wanalia, kuna shake. Hapa patakuwa pakishake. I've experienced that. Presence ya Bwana inatingiza. Mkishikana tu tunasema hii country ni amani, ni amani. Tukisema hakuna, hakuna, na kile tumepitisha inakuwa ya kupita. Hallelujah. So let tutokeni mahali tulikuwa sasa. Let us now enter katika maturity ya kiroho. Amen. Wachana na huyo akupendi, wachana na huyo akutaki, wachana na huyo anakuinukia, wachana na mimi na makosa yangu. Kwani Mungu haoni makosa yangu? Si anaiona? Kama ninakosea si ni mimi atatandika. Sasa ukiambia huyo mwingine, huyo atakuja kunichapa. Hata unisengenye uambie watu hata 100, will they do anything to me? They are not my punishers. Hallelujah. Si wao. So wachana na huyo ambaye ako na weakness yake, muombee. Amen. Hebu tu turn around sasa tuanze kuombeana. Ukiona mtu ako na kaudhaifu kidogo, muombee. Si lazima umwambie, muombee. Amen. Saa ingine hata unafunuliwa, muombee. Si lazima ushinde kusema unajua nilifundishwaje ule ule. Achana na yeye for what? And then huyo umemwambia mumefanya nini? Si mumetoka katika wema wa Bwana. Bwana asifiwe. In the word of righteousness, for he is a babe. 14 tunaambiwa nini nimalize?
No irio iria nyũmũ nĩ cia andũ arĩa agima, andũ arĩa agima,
Iria nyamũ nĩ ciao. Ta icio ndaheana ũmũthĩ, yes.
o arĩa mahũthĩire gũkũũrana wega na ũũru, nĩ ũndũ wa ũrĩa monire ihinda rĩa kwĩmenyeria gwĩka ũguo.
Ehe. Hallelujah, soma.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima,
Lakini strong meat belongs to them that are full of age. Yes.
ambao akili zao
Even
kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
yes. Zimezoezwa nini? For even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Amen? Bwana asifiwe. So imagine Si jambo tu kuja, but utaenda ukiexercise. Ukijua wrong, right, mbaya, mzuri. Amen? So as you grow, unaenda ukiona hapa mbaya, hapa nzuri, hapa okay. Sasa na hivi Mungu hataki, na hivi Mungu anapenda, hivi inamfurahisha Bwana. Bwana asifiwe. Inafika mahali mpaka wewe mwenyewe unaelewa, na nikitoka ama nikiondokea hili jambo kuna hatari. Bwana asifiwe. At the moment tumeanza kuwa hivyo, hata Mungu mwenyewe anakuja anatufunulia mambo ingine height ingine. Amen. Katika kiroho kuna kwenda from one height to the other, from another height to the other. Why? Kwa nini ukubali kubaki pale chini whereby wale wengine wanapelekwa na kiroho mbali sana, unabaki tu uko pale down? Why? Why? Bwana asifiwe. Si tukubali. I am seeing here, speaking to the children here, coming up like this here. Hapa tu, young people up. Hallelujah. Just like that. Haraka. Let us allow God. Amen. Bwana asifiwe. Let us allow. Tukubalisheni atende nasi vile anataka. Na ninawarudia tena, kuna njaa huko nje. Kuna njaa. Watu wanahitaji kujua Mungu. Uongo umezidi. Hila imezidi, mabaya imezidi. Wewe ambao unajua ukweli, wacheni tu kuwa kama Jeshuruni ambaye neno inasema alishiba akafanya nini? Akarusha mateke. Kushiba ni hatari. Tusishibe, tusichocheleke. Nindiaga na Ngai wa rĩu gwakwa nĩ kwega. That's all. Kushiba na kuvaa vizuri na kuiganera, hiyo tu. Is that the aim? Hiyo ndio target yako? Wacha target zetu ziwe kiroho. Amen. Yeye usema hayo yote utufuatisha nyuma. Ukishaenda kiroho, haunidiki hata kuombea mambo ya kwako. Haunidi kuombea mambo yale yanakuhusu. Yeye hufuata nyuma akitengezaga tu. Amen. Mfanyikazi wangu, hey, anatengeza huko mbele, anapatanga tu amefungua njia. Unajiulizanga, oh my God, thank you. Mtu ujipata tu, oh thank you Lord. Kwa huo hata huko umefikiria, oh thank you Lord. Je, anafungua tu. Hallelujah. Because he's trustworthy. He loves us so much. But can we reciprocate? Tuweza mrudishia huo upendo? Amen. Tumrudishieni huo upendo. Tutokeni hapo sasa. Tukuleni chakula kigumu. Amen. Tukuleni tu chakula kigumu kama vile Bwana anataka. Hallelujah. Tukuleni tu. Mimi hivyo tu ndio ningetaka tu kuwasihi siku ya leo. Let us be strong. Let us eat strong meat. Bwana asifiwe. Let us be of full age. Bwana asifiwe. Let us not remain where we have been all along. Wacheni hii mwanzo iwe mwanzo mpya katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Tukichukua kile Bwana anataka. God loves us, God loves you all. Bwana asifiwe. Tukubalini. Tuondokeni mambo ambayo haifai, haina faida na haitatufaidi. Praise the name of the Lord. Let us grow. Tukubali kuingiana na Roho. Vitu ndogo ndogo hazitatusaidia. Praise the name of the Lord. Bwana nawabariki na watendee mema, aendelee na kufanya kazi na wale walio wake, wale wamekubali na wale watakubali. Nimeona Bwana ameendelea na kuturudisha kwake na mimi nafurahia. Tumerudishwa, message tunapewa asubuhi ya leo, Baba amekuja ameturudisha. Let us stay there. Mimi najua wakati ambapo tutakuwa tukishikana ndani ya hii nyumba hivi, ati tunaombea jambo, kile kitakuwa kikitokea hapa tutaona. Bwana asifiwe. Let us agree, tukubalini. Praise the name of the Lord. Si Jehova na wabless na watendee mema leo na hata milele. Amen.